Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Dhahiri sasa kila kitu kimekwisha julikana, lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba tuendelee kukumbushana kwa lile swala ambalo limekuwa likitikisa kwa sasa, ugonjwa ule ambao umekwisha ingia nchini. Kwa hivyo ni vyema tukachukua tahadhari na kuosha mikono yetu kila wakati ili kuweza kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo, kwa sababu mpaka sasa taarifa zinaendelea na tunatambua kabisa kwamba vyuo pamoja na shule zikiwa zimefunga kwa muda wa siku 30. Kwa hivyo unaweza ukagundua ni moja ya njia pia ya kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo. Bwana, ni dhahiri ZARI the Boss Lady, mwanamama huyo ambaye aliwahi kufanikiwa kupata watoto wawili na Diamond Platnumz, yupo razi sasa kuonekana moja kwa moja na yeye mwenyewe akiwa amefunguka swala hilo, hayupo tayari kumuona Diamond Platnumz anaweza kurudiana na Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto pia ni mwanamama ambaye alipata mtoto mmoja na Mondi ambaye ni Delania pia. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Hamisa ni kwa nini sasa Zari ameingia katika uhasama huo, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba Diamond Platnumz inapaswa atulie kwa sasa na kutafuta mwanamke ambaye anaweza kaona atatulia naye, na hicho ndicho kitu ambacho wakati mwingine watu wanafikiria kwamba Zari huenda akawa anajipigia chapuo mwenyewe. Hamisa ni mwanamke ambaye alikuja kumtoa Zari katika mikono ya Diamond Platnumz Simba, nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu wakati Diamond Platnumz akiwa na mahusiano na ZARI the Boss Lady ndipo ambapo Hamisa aliingilia penzi la wawili hao, na kama unakumbukumbu vizuri ilianza swala la ngoma, nyimbo ile ambapo Hamisa alikuwa moja ya video queen ambao walikuwa walimeshiriki katika nyimbo ile ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, na lakini mwisho wa siku zilianza tetesi kama siku zote ambavyo nimekuwa nikisema kwamba lisemwalo lipo kama halipo laja. Mwisho wa siku watu wakabisha, lakini ukweli ulikuja kujulikana pale ambapo matunda ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobeto yalikuja kuonekana kwamba wawili hao walifanikiwa kupata mtoto. Kwa hivyo mimi naweza nikasema hivi, Hamisa Mobeto baada ya kufanikiwa kumtoa Diamond Platnumz, na moja vitu ambavyo vilimkwaza ZARI the Boss Lady ni kwamba Diamond alipata mtoto nje na hivyo hakuwa amemwambia. Kwa hivyo baada ya kupata taarifa kama hiyo ndipo ambapo aliamua kutimka zake, na moja ya mistari ambayo ameimba Diamond Platnumz ni kwamba pale ambapo amesikia nina mtoto pembeni akaamua kunibwaga, na hivyo ndivyo ambavyo ukweli wote upo. Lakini nini kinaendelea? Ukweli unasemekana kwamba Diamond Platnumz na Zari wana mahusiano ambapo wameamua kuweka vitu vyao kisiri zaidi na hawajaamua kuweka public kama ambavyo zamani walikuwa katika mahusiano yao. Nini wewe unahisi kinaendelea hapo? Kwa sababu siku zote lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja, na mimi naamini hivyo, kwa sababu mtu hawezi kuanza kukuzungumzia kitu ambacho kiuhalisia hakipo. Mimi naamini siku zote hivyo, kwa sababu wawili hao kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kimya kimya, lakini ni unapaswa kutumia akili kidogo ili uweze kugundua kabisa kwamba wawili hao wapo katika mahusiano. Unakumbuka siku zilizopita, siku za nyuma kidogo, watoto wa ZARI the Boss Lady Tiffah pamoja na Nillan, akiupande mwingine alianza kuumwa Nillan, na baada ya kuumwa Zari alifunguka na kusema kwamba kijana wake anaumwa na atapambana kuweza kuona anapona na kurejea katika hali ambayo alikuwa nayo awali. Lakini baada ya siku mbili tatu zilipopita na Nillan kuweza kurudi kutoka hospitalini kwa sababu alikuwa amelazwa, ndipo tulipopata taarifa nyingine kuhusiana na Tiffah. Lakini hizo zote zinasemekana kwamba zilikuwa ni drama pia, ambapo zilikuwa zikichagiza kwamba Diamond Platnumz aweze kwenda nchini Afrika ya Kusini ambako familia yake ilikuweko. Kwa hivyo watu wakaendelea zaidi, kwa sababu kama unakumbukumbu vizuri, Diamond Platnumz inasemekana hana ujanja wowote ule kwa mtu mzima au kwa bidada ZARI the Boss Lady, kwa sababu alikwisha wahi mtuma meneja wake Babu Tale ili aweze kwenda kusuluhisha ndoa yake. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba Diamond Platnumz ana mapenzi ya dhati kabisa na bidada ZARI the Boss Lady. Kitu ambacho anapaswa kukifanya ni kwamba tukugundua nini mapungufu ya mtu mzima Nasibu Abdul, pia vile vile mapungufu ya Zari, kwa sababu mapungufu ya Mondi imegundulika kabisa kwamba hawezi kutulia kiupande mwingine. Kwa hivyo Zari anapaswa kuchukua hilo kama ni changamoto ili waweze kurudiana na waweze kulea familia yao kama ambavyo ilikuwa awali. Siku zote kila mtu anapenda kuona familia inalelewa na baba pamoja na mama. Iwaje familia ile watoto walelewe na mama tu? Huo ndo ukweli. Lakini pia vile vile kwenye swala zima la Mama Dangote, inasemekana na yeye hayupo tayari kumuona kijana wake anarudiana na Zari, kwa sababu anaamini Zari ndiye mwanamke ambaye aliweza kumcontrol Mondi vizuri kabisa. Pia vile vile Mondi alikuwa akifanya masuala ya kimaendeleo tofauti na vile ambavyo sasa mambo yake yamekuwa yakienda sawa, anafanya poa kabisa. Lakini hata ukija kufuatilia kwenye masuala mazima ya muziki, amekuwa anazidisha ujanja tofauti na vile ambavyo alikuwa akitunga mistari ambayo ina make sense kipindi yupo na bidada Zari the Boss Lady. Wengi wamelifungukia hilo na hata mashabiki wa Zari wengi wanalitambua hilo. Kwa hivyo wengi wanatamani couple hii hata kesho au baadaye iweze kurudi endelee ku make sense mitandaoni na kama ilivyokuwa awali. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado huja subscribe unaweza ukafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Matukio Online TV ni sehemu pekee ya wewe kupata taarifa ndani ya masaa 24. Asante sana.